Anasema yeye hata kila Mkenya anajua ya kwamba yuko mpaka debeni.
Mpaka mwisho anasema.
Kutakuwa na uwezekano wa yeye kurudi kushirikiana na Raila tena?
Wacha nikuambie kitu moja. Unajua jana nilibahatika sana kuweza kusindikiza Mheshimiwa Raila kwa mkutano na wazee wa Kibukusu hapa Nairobi. Na wazee walionyesha nia kwamba wangependa kama region yetu ya Western. Kwanza walisema wanamuunga mkono Mheshimiwa Raila Odinga kwa azimio yake ya kuwa rais wa Kenya, na wataenda vijijini kushawishi wananchi wasimame na Mheshimiwa Raila Odinga.
Naam.
Jambo la pili, wakasema wangependa viongozi wote wa region ya Western watembee pamoja kwa kumuunga mkono Raila Odinga. Na wakati Raila Odinga alijibu, alisema kwamba yeye hana shida na mtu yoyote. Ako tayari kufanya na kiongozi yoyote, awe ni Mheshimiwa Wetangula, awe ni Mheshimiwa Mudavadi. Hiyo ni jambo la muhimu.
Naam.
Na akasema kwamba siasa haina uadui. Na hapo ndio niliona kwamba Mheshimiwa Raila amekomaa kisiasa kabisa. Yeye yuko tayari kufanya kazi na kila mtu. Kwa hivyo sisi upande wa Azimio tuko tayari kukaribisha Mheshimiwa Mudavadi na Mheshimiwa Wetangula kufanya na kazi na sisi. Na tutaendelea kuwashawishi kwa sababu tunataka tutembee pamoja. Lakini kama wataendelea kusema kwamba hao watajitenga, watatembea kivyao, sisi hatuwezi tukawalazimisha.
Naam. Okay.
Tutawacha waingie debe vile wanataka, alafu sasa kinyang'anyiro kikianze. Lakini nakuambia kwamba sioni mahali wanaenda na hiyo mambo ya kusema wanataka kuwa debe, kwa sababu
Unafikiria DAP itaweza zalishia Raila kura kutoka Western?
wacha nikuambie kitu moja hata kabla sijaenda kwa DAP.
Naam.
DAP inaonyesha kwamba chama kile kinaitwa Ford Kenya kinaendelea kudidimia kudidimia. Unakumbuka Ford Kenya ilikuwa na chama cha nguvu sana wakati Wamalwa alikuwa.
Naam, naam.
Na wakati Wamalwa alikufa ikaingia kwa Musikari Kombo, tukaanza kuona inadidimia. Alafu ikaingia kwa Wetangula, imeendelea ikakuwa kama chama cha Bungoma. Sasa hivi Ford Kenya imekuwa sasa chama cha kijiji, kwa sababu ukiangalia sasa kule Bungoma Weta amebaki na mbunge mmoja, huyu Kalasinga Majimbo, mbunge wa Kabuchai.
Naam. Naam.
Na hata huyo Kalasinga pia ni mtu ya Ruto.
Anaelekea kuelekea UDA.
Kwa hivyo kule Bungoma tunaweza sema Mheshimiwa Wetangula hana mbunge wowote wa Ford Kenya ambaye ako naye.
Anahama.
Sababu sasa ukiona Wamunyinyi na Eseli ni viongozi ambao wamekomaa kisiasa.
Naam.
Wamunyinyi sasa anafanya mwaka muhula wake wa 4 kwa bunge. Eseli anafanya muhula wake wa 3. Sasa kama utapoteza viongozi wa tajriba kama hao kwa kaunti yako, kwa kaunti yako, si ati kaunti ingine, urais utaweza?
Naam.
Kwa hivyo sisi tunaomba mandugu zetu hao wawili, kukua kwa debe sio shida. Hata kule Bungoma tuko na mtu anaitwa Kukubo, anasimamanga upresident, anakuanga kwa debe. Kule Vihiga tuna huyu mwimbaji wa nyimbo za Kikristo Kagame,
Paul Kagame.
Paul Kagame.
no, sio Paul Kagame, Ruben Kagame.
Ruben.
Ruben Kagame.
Pia yeye ni presidential candidate, anatoka kule Vihiga, sehemu ya Bunyore kule. So kuwa kwa debe sio shida. Shida ni kwamba ukue kwa debe na ushinde kura.
Naam.
Na ukue kwa debe usiingize watu wako kwa giza. Hiyo ndio tunakataa. Ndio tunasema ile nafasi ambayo tuko nayo ni nafasi ambayo tunaona ni kwamba wakati huu Raila Amolo Odinga ako na nafasi kubwa ya kuwa rais wa Kenya. Na sisi kama majirani, sisi kama watu ambao tumekuwa tukipigia Raila kura, hatuwezi tukamwacha wakati huu ati sasa tuende tujitenge, tujiingize kwa giza kama tunaona.
Naam.
Na sisi kama viongozi ambao wanatoka hiyo eneo, hatutanyamaza Kuona mambo inaharibika na sisi tuko.
Naam.
Na ile swali kabla sijamaliza, Ile swali ambayo sisi tunajiuliza, na hii swali tutakuja kuuliza hao wenzetu wawili, ni nini hii Raila aliwakosea hamuwezi mkamsamea?
Okay.
Aliwafanyia makosa gani ambayo hamuwezi mkamsamea? Kwa sababu sisi tunajua kwamba Raila Odinga kama ni makosa, na kama ingekuwa ni mtu wa kufata makosa ya watu, angekuwa ni adui wa Mudavadi saa hizi. Kwa sababu nakumbuka mwaka wa 2002, 2002, wakati Raila alikuwa karibu kusema Mudavadi tosha, Mudavadi akatoroka akarudi KANU, katoka Rainbow. Baada ya kura ameshindwa na Moses Akaranga, ni bwana Raila ndiye alienda kumuinua tena, kumuingiza kwa siasa. Huyo ni rafiki. 2013 akajiondoa kutoka ODM kaenda UDF. Ile sarakasi ilifanyika UDF baada ya uchaguzi, tena ni Mheshimiwa Raila amekuja kumuinua kupitia NASA akamuingiza tena ndani ya kisiasa. Huyo ni rafiki. Kwa hivyo hata wakisema kwamba Mheshimiwa Raila alienda handshake bila kuwajulisha, hata tumeona kwamba hata Raila amekuwa mzuri, amewapatia nafasi pia hata hao wameingia ndani ya handshake, kwa sababu ile ndani ya handshake umeona kwamba Mheshimiwa Mudavadi nafasi ikipatikana anapewa watu wa kuchagua waingie ndani ya serikali. Yeye mwenyewe umeona akitembea karibu na Uhuru. Kwa hivyo makosa ya Raila iko wapi? Ukiangalia Weta, Weta Raila amemsaidia mara tatu kuchaguliwa kuwa senator wa kaunti ya Bungoma.
Bungoma.
Mara ya kwanza 2013, mara ya pili by election ile ilifanyika ya Senate, Raila akasimama na yeye. Mara ya tatu 2017. Ni unajua bwana Weta yeye anasemanga yeye ni principal. Alikuwa principal kwa CORD, akakuwa principal kwa NASA.
NASA.
Lakini ma principal wengine wasimamangi kura ya chini. Yeye anakubaliwanga kusimama kiti ya senator.
Useneta.
Wengine wanabaki nje, yeye anaendelea kuwa kwa bunge. Ndugu yake Tim Wanyonyi amekuwa nominated councillor hapa Nairobi, alikuwa nominated na Raila.
Naam.
Amekuwa member of parliament kwa ODM Westlands mara mbili kupitia kwa usaidizi wa Raila na ODM. Na saizi anataka kuwa governor, Raila ako tayari kumsaidia. Sasa kwa nini hawa wenzetu wakiongea unaona uchungu ndani yao, unaona ni kama tuna kitu Raila aliwakosea, lakini hawatuambii ni nini. Sisi tutawauliza na tutaenda kwa jukwaa kuuliza kwamba watuambie ni makosa gani Mheshimiwa Raila Odinga aliwafanyia ambayo hawawezi kumsamea.
Mheshimiwa
Kwa sababu kama ni handshake, wanasema oh, alitusaliti na handshake. Wao pia
Wadadisi sababu wanasema hivyo ni handshake ndo.
hapana, lakini wao pia wameingia ndani ya hiyo handshake. Wako ndani ya hiyo handshake. Wamepewa uteuzi juzi, kitambo pia wamepewa uteuzi, na vile vile serikali inahusisha kwa mambo ya serikali. Hapa.